Tuseme ni kweli unachokizungumza
Mimi ni jirani yake na Harmonize kweli pale Chitoholi pale.
tana nacho ile night kali kabisa hivi
Mimi mjomba nilikuwa tunatokea huko nilienda kuokota okota korosho huko. Ni Harmonize aweze kakataa, mimi namjua vizuri sana.
pale, manake hapo si unakuwa umeiba mwanangu au inakuwaje?
Njoo hivyo blaza, kuchenga, yani kuchenga kula kupiga taa kwenye macho kachakatu fulani hivi, chakavu fulani hivi.
Ila makaratasi ile au
Ndo hilo hilo. Sababu mwenye shamba yule alikuwa amebeba nani upanga. Na upanga alikuwa amenoa ni kunimulika taa. Kanimulika taa kwenye macho.
E bana, mambo vipi? Bila shaka uko poa, na leo ni katika kipindi chetu kile kile Night Kali. Siku zote huwa tunakutana hapa tunapiga story na wadau mbalimbali, na leo bana tumeweza kuruka moja kwa moja, tupo Mtwara huku, tupo Mtwara na leo bana utapata sawa kuweza kumsikiliza jirani yake na Harmonize. E bana, leo ni hatari sana katika upande wa burudani. Katika Night Kali siku zote kama unavyojua, siku zote kama umetazama sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, pia hii hapa ni sehemu ya tatu katika kipindi chetu cha Night Kali. Na leo tupo na mwamba hapo, utapata kuweza kumsikia. Pia kabla yote naomba uweze kujitambulisha, alafu then utapata kujua nini tunachokiongelea. E bwana, mambo vipi mwanangu?
Fresh tu bloza.
Vipi harakati mwanangu? Mambo yanaendaje? Harakati manini, mitaa mitaa. Kwanza sasa hivi usiku mwanangu nimekuaje kuaje sasa hivi night? Sasa hivi ni majira kama ya night. Sema tupo kwenye taa hapa. Majira kama ya night kama saa 7 hivi usiku. Hivi harakati gani unazipiga hapa Mtwara mwanangu?
Mimi mjomba nilikuwa tunatokea huko nilienda kuokota okota korosho huko. Sasa
Ah mwanangu, unaokota korosho night mwanangu usiku.
so unajua sasa hivi mwezi wa 12 blaza. Kwa mwezi wa 12 mkwanga. Sasa lazima upite na okota usiku. Mchana atakuona watu. Kwa unaweza kukukamata akakupiga.
Mkwanga ndo nini mwanangu?
Yaani mkwanga ni kitu fulani hivi. Kwa mfano mazao ya mwisho yale. Mazao ya mwisho yale wale wenyewe wenye mashamba hawayazingatii sana. Sasa ndio kipita na okota okota korosho unazozipata hizo zinaitwa mkwanga.
Sasa mwanangu, night inakuwa kama vile unaiba au inakuwaje? Kwa sababu ni night afu una kwamba wamemaliza mazao wamevuna, si ndio? Alafu wameshavuna mazao, alafu kisha wewe ndio unapita unaokota okota pale. Manake hapo si unakuwa umeiba mwanangu au inakuwaje?
Njoo hivyo blaza. Sema kikubwa ni kwamba uhai Mwenyezi Mungu anajalia riziki. Sema wenyewe unakuwa hawazingatii korosho za mwishoni zile. Kwa unachokifanya wewe ni kwenda kukwanga, kwenda kuokota okota kwa saidia korosho za mwishoni zisije zikaota. Sio kwamba unaiba, hapana. Kwa sababu korosho za mwishoni zile hawazizingatii sana. Kwa hiyo unaenda kuokota okota kukusanya.
Sasa mwanangu, hadi nimekutana na wewe sawa, kabla sijakwambia tufanye interview. Kwanza uliniambia kwamba wewe ni jirani yake na Harmonize. Ni kweli mwanangu?
Mimi ni jirani yake na Harmonize kweli pale Chitoholi pale. Yaani nyumba jirani, nyumba ya kina Harmonize hii hapa kwa mbele ndo kuna nyumba yetu.
Kwa tuseme ni kweli unachokizungumza, umeona?
Tunatoka sehemu moja. Kwa sasa ndo hivyo tunatoka sehemu moja. Kwa hiyo tunafahamiana.
Anakufahamu mwanangu?
Kwa sababu yeye yuko mjini sasa hivi hapa na ana hela hela. Inawezekana sisi watu wa kijijini sisi hatuache kipindi hicho long time. Inawezekana situkumbuke, lakini amepiga sana singenge.
Sasa mwanangu, kwa mfano sawa, kwa mfano ikitokea hapa sawa, tukamvuta simu hapa kwa Harmonize hapa, umeona? Alafu tukampigia simu. Umeona? Alafu tukishampigia simu akauliza kwamba akakuuliza wewe ni nani na nini na nini, umuelezee kwao pakoje, jinsi gani na nini, yani ili kusudi aweze kuthibitisha kama kweli wewe ni unapajua na unamjua vizuri. Unaweza kutuelezea kwao pakoje na nini, mazingira au maeneo au mitaani sehemu gani, wapi na wapi? Hem, tuelezee hapo ili kusudi hata watazamaji waweze kuamini kama kweli wewe ni jirani yake, umeona. Alafu ukiachana hicho, si ndio? Lengo kubwa la kuleta hapa sisi huwa katika kipindi chetu hiki ni Night Kali. Night Kali huwa tunazungumzia kuhusiana na mitikasi ambazo usiku sana watu wanazipitia night, yani hivi na hivi, yani unaweza ukatembea usiku ukakutana na hivi na hivi. Pia wakati huu wakati unatuelezea kuhusiana na issue ya Harmonize, ukumbuke pia sisi tutastiki kwenye issue moja. Nataka uweze kuniambia ni siku gani ambavyo katika harakati zako hizi za kuokota okota nini umesema?
Korosho mkwanga.
Wakati wa kuokota korosho night, ni kisa gani umewahi kukutana nacho, msala gani yani? Siku hiyo labda vu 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 nini umekimbizwa au nini, au kisa ambacho umewahi kukutana nacho ile night kali kabisa hivi, alafu mwisho wa siku yani huwezi ukakisahau hicho kisa. Kabla ya hapo tuambie kwanza kuhusiana na Harmonize ni wapi, alafu kisha twende kwenye hiyo point.
Harmonize hawezi kakataa. Mimi namjua vizuri sana. Kwa mfano pale kwao kwa sasa hivi amejenga nyumba fulani kubwa kubwa hivi, au sio? Baada ya kwenda mjini huko kukutana na nani Simba, kapata hela kamjengea. Ila zamani alikuwa na kwa shangazi yake nyumba ya utope fulani hivi. Kwa kulia hivi ndo kuna nyumba ya babu yake. Hiyo nyumba ya babu yake hiyo imechaka chaka tu fulani hivi, chakavu fulani hivi. Kwa hiyo maeneo kama alafu tulikuwa tunacheza naye sana Chandimu. Sio unakijua Chandimu blaza?
Chandimu si ndio ile boli ile au ile boli la makaratasi ile au?
Ndo hilo hilo.
Sasa bana, sasa hivi umeshakuwa, si ndio? Na sasa hivi ni kila siku unafanya mitikasi ya kuweza kuona namna gani utakavyoweza kupata hela ili za siku iweze kufika siku nyingine, si ndio? Sasa tuambie katika mitikasi yako ya kuweza kuhakikisha unapata pesa na nini na nini, au katika harakati zako za kuhakikisha unajipatia riziki katika kile ambacho wewe unapita night, usiku kali, yani usiku mkali, utujuze ni siku gani ambayo umewahi kukutana na msala na huwezi ukasahau siku hiyo katika harakati zako za kuweza kuokota hizi korosho.
Blaza, unajua kwenye shughuli zetu hizi tunakutana na mambo mengi sana. Licha ya kwamba wanasema sijui korosho za mwishoni hizi hawazingatii. Ila unakutana na baba mwenye, unakutana mwenye shamba mwenyewe ana roho ngumu. Faza siku moja nisikufiche, tulienda kumisa, yani kumisa kile kitendo cha kukongonyoa korosho ile. Tumeenda kumisa huko usiku kama saa ngapi hivi. Tumemisa, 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 tumemisa. Asa kumbe na baba mwenye nyumba na yeye alikuwepo. Baba mwenye nyumba sijui, baba mwenye shamba alikuwepo. Kwa alichokifanya ni kunimulika taa. Kanimulika taa kwenye macho. Ndio ila ananimulika tu. Nikaona kuchenga, yani kuchenga kule kupiga taa kwenye macho.
Yani hujui hivi kinachoendelea ni hujui, yani ukitazama huku unawaza uende wapi, ukimbie wapi, afu uelewi pa kwenda, si ndio?
Njoo nataka kukimbia hivi. Ndio nikaenda kukutana na gogo la nkorosho. Ndio likanigonga kwenye kichwa hapa. Nikaanguka chini. Mungu si asumani bwana. Mimi ndo nikaamua kuamka, yani sijui kilinikuta kidudu gani tu sijui. Ndo nikaamka pale nikaanza kukimbia. Sababu mwenye shamba yule alikuwa amebeba nani upanga. Na upanga alikuwa amenoa kishenzi. Yaani upanga yani wakikukata mara moja ile wewe huna maisha. Njoo nikakimbia mwanangu, njoo nikakimbia, njoo nikakimbia. Nikafika maeneo fulani hivi kuna kichaka kichaka. Sasa mimi nakimbia tu fulani hivi nimechanganyikiwa hapo. Naepusha kufa. Ndio nilipofika mbele kule ndo humu na humu tu ndo kuna kisima. Kisima sijui shimo sikufanyaje sijui. Ndo nilitaka kuingia. Njoo Mungu tu mwenyewe. Njoo nikajikuta nimekiruka kile kisima. Yaani kwa nikakimbia mpaka mbele nikakutana na magari makubwa ya maskani yanayobeba beba korosho. Njoo mimi nikadandia kwa nyuma kule.
Wakati ule ulikuwa umeshabeba mzigo au ndio ilikuwa yani upo kwenye harakati za kuhakikisha unaubeba mzigo alafu ukauacha, au wakati unamulikwa tochi pale ulikuwa tayari ushaudaka mzigo au ilikuwaje?
Sasa nimesha kuambia kwamba wakati jamaa yule anataka kunifukuza alinimulika taa kwanza. Kwa baada mimi kuona kuchenga kwenye macho hivi nikajigonga kwenye nkorosho. Nikatupa na korosho zile. Mimi nikaamua kunyoka na mia, nikatoka supidi hiyo mwanangu. Hatari. Kwa mimi korosho niliziacha. Bah. Kuna uzima. Korosho.
Uzima kwanza.
Uzima kwanza. Ukiwa na afya njema kesho utatafuta namna nyingine ya kuokota korosho.
I say kwa hicho kisa hauwezi ukakisahau. Na baada ya pale kuna nini kudandia ile gari ya korosho ilikuwaje?
Baada ya pale mimi njo kukaa kwenye nikashikilia tu vyuma fulani. Ndio nikatembea mpaka mahali fulani kuna sheli fulani. Sasa mimi nikaogopa mwanga ule. Mimi nikaamua kuchituka. Nikachituka kwenye gari pale nikashuka. Nikaingia mtaani. Ndio nikajikua kwenye nani kisiki fulani hivi kwenye mguu hapa.
Na wakati huo ulikuwa huelewi yani kitu kinachoendelea, yani hapo una wenge, manake ile kukumulika tochi ilikuconfuse, yani ikakutoa kwenye ramani, mitikasi ya kupita kwenye kisima na nini, ramani zikawa hazieleweki, si ndio?
Ndio hivyo mimi nilikuwa naogopa. Kwanza moyo huu ulikuwa unapiga, ulikuwa yani Ulikuwa unapiga mapigo ya moyo, sio alikuwa anapigaje. Mimi nilikuwa najiona kama njo kufa kwenyewe hivi. Kwa hiyo yani nikanusurika tu ndio hivyo. Mimi nilivyoshuka na nikaingia kwa masela, nikawakuta washikaji wanapika ugali usiku. Wakaniuliza wewe unatokea wapi? Nikamwambia nilienda kumisa, nilienda kukwanga korosho. Ila njo hivyo baba mwenye shamba amenikuta, amenimulika taa. Nikaona tu kuchenga chenga usoni huko. Ndio nikajigonga kwenye gogo la mkorosho. Basi washikaji pale kuna mmoja alikuwa na nani dawa fulani hivi siba. Akachukua akanitia kwenye kidonda, sio siba unazijua, dawa fulani
Asizijui zipoje hizo.
nyekundu hivi zinatibutibu vidonda. Ndo akanitia pale, tukala nsosi, tukalala. Kwa hiyo siku mimi niliponea tu chupuchupu.
Ah, see, pole sana, pole sana. Na vipi yaani shilingi ngapi wewe unapata?
Sikufiche blaza, korosho zina hela. Korosho zina hela. Korosho zimefika hadi kilo 2500. Sasa wewe fikiria tu kwenye kichwa humu kwamba ukiwa na kilo 5 na shilingi ngapi? Kwenye kipata kahatu kidogo hivi hapa. Kiloba tu fulani cha mtoto, kilo 5 shilingi ngapi hiyo kilo 2500?
Unakuwa na 12,500.
Sasa 12,000 ya mchezo. 12,000 blaza ya mchezo.
Ah, hiyo ni kubwa hiyo. Na ukibahatisha kama kwa siku moja hiyo, si ndio?
Na hiyo hapo umekuta shamba lijatika. Yaani halijazaazaa vizuri. Unakuta kuna shamba mwanangu limetika, unakuta mkorosho mmoja tu ukitikisa.
Na je, haujawahi kwenda kwenye shamba alafu unakuta kwamba bado hajamaliza kuvuna, kuna sehemu ameiacha kuvuna? Na je, haupati ile kwamba sijui hapa niibe, sijui nifanyeje, inakuwaje hiyo?
Kwa sababu mkwanga ni kwamba unaokota korosho zilizoachwa za mwishoni. Wewe ukikuta mazingira kama hayo lazima ushtuke kwanza. Kwamba mbona kuna korosho wakati ambao korosho zimekwisha. Kwa lazima ushtuke kwanza. Ukiingiwa na tamaa unachukua, lakini mimi binafsi naogopa.
Kwa nini?
Sababu ule ni ushahidi kabisa. Za mwishoni zile unaweza tukasema tu kwamba blaza mimi nilikuwa napita pita najitafutia riziki korosho za mwishoni. Lakini akikukuta na zile pale anaweza kukuuliza, wewe ukuona kama tujamaliza kuvuna, mzigo upo.
Ah, aisee. Basi mimi nashukuru sana katika kipindi chetu cha Night Kali. Bila shaka kwa watu wengi wameweza kutazama katika kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Je, unatamani niwe wapi? Nikujuze kuhusiana na vitu gani ambavyo vinaendelea kuhusiana na Night Kali. Night Kali harakati gani? Ba, leo nipo na mwamba hapa, tulikuwa naye akiweza kuelezea namna gani ambavyo yeye katika harakati zake anapambana kuweza kuhakikisha anaokota walau yale mabaki yanayobakia shambani. Mabaki yanayobakia shambani manake siku zote huwa hayatumiki, yani mwenye shamba kayaacha. Kwa hivyo siwezi nikasema kwamba ni kuna shida yote, ila itategemeana tu na je kama mwenye shamba atarejea tena kuyachukua. Lakini hawa harakati zao ni uwezo kuhakikisha walau wanapambana kuweza kupata chochote kitu ili kusudi siku yao iweze kusogea. Hii ni Night Kali, sina la ziada. Naitwa James Nepo. Nipo hapa na mwanangu sana anafahamika kama
Nyingi boy.
Asante.